There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Siri ya kumumaliza mchawi. Hehe. Mimi jana niliwaambia iko siri hapa ya kumake sure that huyu mchawi mwenye amesinya ameisha, na hiyo siri naenda kukupatia leo, my good people, na ninaomba kama unaangalia hii video, weka like to make sure hii video ifike kwa Senior Dave, manake nimejaribu kumfikia sijampata vizuri, so make sure you umeweka like ili hii video ifikie Senior Dave ili apate hiyo siri, wakati wataenda kwa yule mchawi, yule mchawi aweze kuisha, because I know hata kama tunasema tuende kwa mavingumu, ni lazima hii mchawi yenye iko hapa iwe imeisha, na ni lazima hiyo siri Senior Dave aweze kuwa nayo, manake hata akijaribu kuenda kwa mavingumu without that secret, for sure it will be a dead deal. Kuenda kwa mavingumu itakuwa already ni kitu yenye imeisha, hakuna mafanikio yatakuwa hapo. Lakini wakiwa na hii siri ambayo naenda kukupatia saa hii na kuambia kila kitu itakuwa sawa. Sikuwa niongee hiyo siri hapa round kila mtu asikie, but kwa sababu nimejaribu kuwafikia siwapati, ndio nimeamua kufanya hivyo, na ninakuomba wewe weka like kwa hii video, manake mkiweka like mingi hii video itaenda mpaka ifike kwa Senior Dave na ataiona na hiyo siri atakuwa nayo. Tuanze siri yetu. Kwanza, kitambo sana nilikuwa nasikia watu wakisema, na kuna siku ingine nimekuambia kitu kama hiyo. Jana nimeweza kuthibitisha kweli, tukifanya hivyo huyu mchawi atakuwa ameletwa chini kabisa, takuwa tumembring down, na hiyo ndio siri itakayoongoza Senior Dave mpaka watakapokuwa wanaenda huko kwa mavigumu. The same deal will be applied there, ndio Senior Dave aweze kuisha. Manake niambie sasa, kazi imekuwa so difficult, hata Officer Charles kwake sasa yeye hawezi rudi kazi, ana bunduki, angalia hata simu yake hana, all because of that mchawi. Unajua, kwa sababu yule mchawi is powerful, ako na nguvu. Hata ukiamua tu eti umeenda kwa himaya yake, umeenda kumshoot, umeenda kufanya nini, lazima uwe na some tactics za kichawi ndo uweze kufaulu. Minus that, mambo ni magumu, mambo ni magumu, mambo ni mawili. Jambo la kwanza, kuna siri ambayo nakupatia, so naomba uangalie hii video mpaka mwisho. Jambo la pili ambalo nataka kuanza nalo, Senior Dave waende kwa huyo mganga wakiwa na Pastor Joshua. Manake mganga mwenyewe yesterday amethibitisha Pastor anaweza akareverse ile uchawi yenye amefanya, lakini akawa anasema labda huyo pastor akuje kwangu nimuangalie kama ako na nguvu ya kuweza kukabiliana na hizo uchawi ambazo nimezifanya. Amesema hivyo yeye mwenyewe yesterday, which means hata yeye anajua Mungu ako na nguvu tena kumzidi yeye. Hilo ni jambo ambalo tunastahili kusema amen. Yeye mwenyewe anajua nguvu zake asiwezi kumshinda Yesu. Nguvu za Mungu zinatawala na ni thabiti kuliko nguvu za huyo mchawi, hata kama anafanya nini, hata kama anafanya mambo mpaka tunaangalia tunasema oi, ameturn the world upside down, but nguvu za Mungu ni zaidi ya nguvu za huyu mchawi. That is what I want to believe and that is how it is. Na hiyo ni fact. Mwenyewe yesterday amesema. Ukitaka kuthibitisha hilo, angalia DJ Fred saa hii ni mzima. Yule mchawi hata hana habari, yeye anajua mahali DJ Fred yuko, bado ameshikiliwa na ile uchawi yenye alimtumia.
Kumaanisha yeye mwenyewe pia anajua nguvu zake si thabiti mbele za mchungaji. So the first thing ambacho nimesema, Senior Dave, msiende kwa huyo mchawi mkiwa peke yenu, go na mchungaji. Na mnapoenda na mchungaji, make sure mmebeba Biblia, nenda nayo. Yule mchawi mkifika huko, nguvu zake zitakuwa kwanza zimefunjwa funjwa na mchawi. That is when you will be successful. Manake hata mchungaji mwenyewe alikuambia, Pastor Joshua alikuambia, lakini sometimes Senior Dave anaona, sijui anaona atamsumbua mchungaji akimwambia njoo tuende, sijui anaona vipi, mpaka anajiendea peke yake wakiwa na ofisa into such a dangerous mission. Manake ile si mission yenye inahitaji bunduki, ile si mission yenye inahitaji nguvu za kimwili. Manake ukiangalia yule mzee venye anakaa, hata ukiamua eti ni kumpiga sirapu, yule mzee utampiga sirapu aanguke chini na akufe hapo hapo. Hiyo ni sirapu moja. Maana yule mzee ameishiwa nguvu, zimeisha, hata anatembea akiwa na pepesuko hivi. Ni mzee, lakini kwa sababu ya zile nguvu zenye anatumia, that is why ana defeat. Manake hatumii nguvu zenye ni za kawaida. Hakuna siku yenye yule mzee atapepa nguvu mkono kukupiga, ama hakuna siku yule mzee utampata akona panga eti anataka kukupiga. Unaona jana ananiambia Charles, hii ni nini niko nayo? Hii inaweza nikaituma ikaenda mpaka mahali umetoka. Hiyo ni panga. Anaweza akaituma ikaruka ikaenda mpaka mahali Charles ametoka. Ai, my good people. So kitu ya kwanza ambayo nimesema, waende kwa mganga, kwa huyo mchawi wakiwa na pasta. Kitu cha pili ambacho nilikuwa nakwambia ndio ya kwanza, na hii ndio siri. Nataka kama una agree with me this secret, uinue mkono na useme kweli, Amanya, you are right. Kuna vitu fulani fulani ambavyo huwa haviendi sawa sawa na wachawi. Kuna vitu ukitaka kufanya, ukifanya hiyo kitu, mchawi zile nguvu zake zinapoa. Mchawi hata kuona chenye unaongea. Manake mchawi anaweza akatumia kichawi, akikuangalia hivi na macho yake, anakuona chenye unafikiria. That is the dangerous side ya huyu mchawi. Ndio maana alikuwa anaangalia Officer Charles hivi, anawaona akili yao inafikiria nini, lakini wao wanaona ni kama hawaonwi. Mchawi anakaa kuongelesha hivi, lakini anajua kile chenye wanataka. Ndio maana akawaambia, si eti mnataka bunduki yenye imetengenezwa na kichawi. Bunduki yenye mnataka ninajua mahali iko. That is a fact. Jana amewaroga Charles na Senior Dave. Wakitembea barabarani, Charles alikuwa kama zombie kabisa. Hiyo I'm coming with it on the next video. Lakini alipofika njiani, Charles akatoa nguo, sijui nini kilimfanya, maana ukimwangalia alikuwa hivi tu, zombie yenyewe. Akatoa nguo, akageuza ile nguo, akavaa ndani nje, nje ndani, kama uliona hiyo kitu. Alipovaa ile nguo hivyo, akaongea. Na alikuwa anakaa muda mrefu ametembea, haongei, hajui lolote, kutembea tu. Lakini alipogeuza ile nguo, akaongea. So mimi kitambo nilikuwa naambiwa eti, oh, mchawi ukivaa nguo vibaya hivi, ugeuze nguo, hatakuona. Kumbe ni ukweli. Na nikawaambia kuna wale watu wenye walikuwa wanakuja shuleni, those acrobats. Ukivaa nguo opposite, anakukataza na kuambia wewe toka. Maana walikuwa wanatumia nguvu za kichawi. Yeye anawaachia kivuli yake huko juu ya kamba, kikikimbiza wheelbarrow. Nyinyi mnaona eti anatembea na wheelbarrow juu ya kamba, hakuna kitu. Yule jamaa ako na nyinyi huko amekaa. Kile ni kivuli kinafanya ile vitu. Ukivaa nguo opposite, utamuona akiwa mtu mbili. So alikuwa anajua ukigeuza nguo vibaya anakufukuza. That is the same thing ambacho Charles alifanya jana. Alipogeuza nguo ndani nje, akagundua, hata.
Bunduki sina, simu yangu hakuna. Akaanza kuuliza iko wapi? You see that? So Senior Dave, kama mtarudi huko, nguo vaa opposite, vaa nguo opposite. I'm telling you that deal will work, na mtafika huko na hakuna kitu yule mchawi atawafanyia. Mengine nakuja nayo hapa sasa, lazima tutafute siri ya kumumaliza huyu mchawi kabisa, ndio mambo iweze kurudi sawa sawa. My good people, mbarikiwe. Let's meet on the next video, na Mungu awabariki na like hii video mpaka ifike kwa Senior Dave, maana hii siri lazima waitumie ili waweze kusucceed. Mungu awabariki.